Wanawake Live. Wanawake Live.
Karibuni sana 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 kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive. Kwa mara ya kwanza tunaonekana hapa kupitia TBC, na ni msimu mwingine wa WanawakeLive, kipindi ambacho kinachochea maendeleo ya wanawake na kuangalia ni changamoto gani ambazo zinawakumba wanawake ili kama jamii tuweze kushirikiana kuzitatua. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo kinakujia katika siku maalum ya wanawake duniani. Na ndani ya studio zetu tumefunguliwa na waziri wetu wa wanawake ambaye rais wetu amempa dhamana ya kusimamia masuala ya msingi ya wanawake ili aweze kuwainua zaidi wanawake wa Tanzania. Sasa kabla hatujaenda mbali kuzungumza mambo ambayo ni serikali imeyapanga kwa ajili ya wanawake kupitia wizara yetu ya wanawake, tutaanza kwanza kabisa kwa kuitambua siku ya leo, siku ya wanawake, na kuweza kuwapongeza wanawake ambao wanapambana, ma superwoman. Ndani ya studio kama nilivyosema tunaye Mheshimiwa Waziri, karibu sana kwenye studio zetu, lakini pia niko na Mr. Aaron. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Joyce Kiria. Leo nimefurahi kufika kwenye studio hizi. Kwanza huwa nakuona tu, nakufuatilia sana, mimi ni mshabiki wako namba moja. Kwanza we mwenyewe ni superwoman unayefanya kazi nzuri sana, na nitumie msimu huu wa kuelekea tuna kilele chetu cha siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 kukupongeza wewe binafsi kwa vita kubwa ulioipiga kuhusu masuala ya ukatili, lakini kwa kuwa jasiri kusimama yale matusi, kero, maneno ya kashfa ambayo unayapokea unapokuwa unapambana na vitu kama hivi. Hiyo ni kawaida kwa wapambanaji wote. Hakuna mpambanaji aliyeenda vitani asirudi bila kovu. Lazima utarudi na makovu, na ndio alama za ushindi wako. Leo hii tunapoadhimisha siku hii tarehe 8 mwezi wa 3 2022, napenda pia kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama shujaa, superwoman namba 1, kwa kazi kubwa anayoifanya tangu zamani alipoanza kuwa superwoman, hata sasa anapokuwa superwoman, maana ameanza kule kwenye ubunge, amekwenda kwenye makamu wa rais, amekuja kuwa rais, ameprove kwamba yeye alikuwa ni superwoman. Hata alipoipokea nchi ikiwa kwenye huzuni na majonzi na mtikisiko, amesimama. Tumeendelea kwenda mbele kwenye utulivu wa kisiasa na uchumi. Hii ni alama kwamba masuperwoman wengine wote wanaoinuka kule wajue kwamba barabara aliyoipita Mheshimiwa Rais tunatakiwa na sisi tuipite kama kumuenzi yeye ambaye amefika kwenye ngazi kubwa ya kitaifa ya kuongoza na kuonyesha mwanga kwa wanawake wote. Lakini nimshukuru kwa maono yake makubwa ya kusema hapana, ili hawa masuperwoman wengine wapite katika barabara nzuri ambayo nimeitengeneza, acha niwape wizara yao kabisa.
Wow. Na sisi kama WanawakeLive, hiyo ndio kazi yetu kubwa, kusapoti maono ya rais wetu ili tuweze kuwakomboa wanawake. Hii imekuwa ni ndoto yetu kwa zaidi ya miaka 10. Tumekuja na hiki kipindi cha WanawakeLive. Tumepushi mambo mengi, ajenda nyingi za kuwakomboa wanawake. Finally leo rais wetu anatufuta machozi. Tunaona namna ambavyo ana dhamira ya dhati ya kuwakomboa wanawake. Sasa kwa nini tusimsapoti? Tuko hapa kuhakikisha kwamba usiku na mchana, jua liwake, mvua inyeshe, tunakwenda na hizo ajenda na hayo maono ya rais wetu Samia. Na tutasapoti pia wasaidizi wake nyie ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kusapoti yale maono. Tuko na nyie, yani tuko na nyie, karibuni sana, ndio tumeanza, tutapambana pamoja. Mimi napenda kusema tunabinuka maana ndio neno ambalo nafikiri mtu anaweza kuelewa kwamba haya ni mapambano. Tutakwenda kusaidia nchi yetu ili pawe ni sehemu salama kwa kila mmoja kuweza kufurahia. Yes, Mr. Aaron, ukiwa unawakilisha Wanaume Live. Walikuwa wanasema kwamba tumewacha wanaume nyuma. Yeah. Leo siku ya wanawake duniani, una kipi ambacho ungeweza kukisema?
Kwa kweli kikubwa cha kuongezea kwa sisi ambao labda tulikuwa tunaiangalia Tanzania nje, Nilivyorudi hapa mambo yamebadilika sana. Kuna sijui niseme ni fukuto, kuna wimbi fulani la mabadiliko ambalo naona wanawake wengi sana wamelisense, wanalisikia. Na kuna vitu vingine unajua huwezi kuviona au huwezi kuona impact yake, lakini unaposikia kiongozi anawahamasisha kama Mheshimiwa Rais Samia anavyofanya, inawainua wanawake wengi. Kabla hata tujaenda kwenye sera kubadilisha sijui vitu vingine vingi, lakini ile ni uhamasishaji wake, jinsi anavyoongea kuaminisha wanawake kwamba mnaweza kuamini, mnaweza. Ile ni ina impact kubwa sana kwa wanawake.
Asante sana. Asante sana Aaron, na kweli ndio hilo. Yaani unapoanza kutengeneza miundombinu ya mabadiliko, transformative changes, lazima uanze na kutransform mindset.
Sasa mambo ya uwezeshaji tupe mambo ya kwa leo, kwa sababu pia tulimemuona Mheshimiwa Rais wetu anajikita sana kwenye uwezeshaji wa wanawake, hasa kwenye hii awamu yake ya 6. Unamuona kabisa anapenda kuona wanawake wakiwezeshwa. Kwa hiyo tuambie masuala ya uwezeshaji, baadaye kidogo kama muda utaturuhusu tutaangalia kidogo ukatili wa kijinsia, na kwa kweli hatutakuacha hapa bila kujua masuala ya malezi ya watoto.
Sawa sawa. Basi kama ni kwa masuala haya ya ni idara ya maendeleo ya jinsia ndio ambayo hapo ina sehemu ya maendeleo ya wanawake, na utakuta kuna sehemu ya maendeleo ya jinsia. Hapo ndio utakuta mwanamke amewekwa na anatazamwa kesho yake iweje na alikotoka. Na Mheshimiwa Rais amekuja specifically, maanake lazima uchague kitu kimoja cha kukifanyia kazi. Yeye kama mpambanaji wa haki zenye usawa wa kijinsia toka zamani kwenye fikra zake, amepata sasa fursa ya kusema mimi nachagua eneo la uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake kama mojawapo ya malengo yatokanayo na reviews za Beijing. Sawa. Sasa anawawezeshaje? Alivyoingia tu akasema lile eneo mimi ndio kinara katika nchi yangu, nataka niwawezeshe. Utakumbuka aliagiza kwanza lilizinduliwe jukwaa la uwezeshaji wanawake, linaitwa Gender Equality Forum, jukwaa la kizazi chenye usawa, lakini mada yake inabeba uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Jukwaa likazinduliwa, akateua kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu masuala hayo ya kizazi chenye usawa, ambapo mwenyekiti wake ni Angela Kairuki. Wanafanya sasa ile kazi imefikia hatua za mwishoni kuja na andiko la ushauri ambalo tutalikabidhi sasa kwa rais kwamba ili tuwawezeshe hawa wanawake lazima kutokee hiki hiki, miundo yake iwe hivi na hivi na area zake ziwe ni hivi. Pale ndio fundraising zitaanza. Lakini sasa achilia hiyo mbali, kuna mikopo ya wanawake 10% itokanayo na mapato ya halmashauri, ambapo wanapewa wanawake, vijana na walemavu. Walemavu 2%, wanawake 4% na vijana 4%. Hii ni machinery ilikuwepo chini ya marekebisho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa. Kwa hiyo kadri serikali za mitaa kwenye halmashauri wanapokusanya 10% wanaipeleka huko na wanafuatilia wao, na sisi tunashughulika na sera. Kwa hiyo hata mimi ni mfuatiliaji kuona kama sera inatekelezwa. Kwa hiyo wale ambao wanafanya mchezo mchezo na hizi fedha tutakutana nao tu muda sio mrefu. Lengo ni ile machinery ifanye kazi, wakati nyingine rais anaitengeneza. Lakini kuna machinery nyingine ipo inayowawezesha wanawake. Hii ni benki ya Posta ambayo nayo pale kuna mikopo, ambapo mkopo huu na wenyewe ni wanawake watano wanaungana mpaka 10. Wakishafanya vizuri, yule aliye graduate vizuri anaweza akarudi akapewa yeye kama yeye. Hii naye tutapata kipindi cha kwenda kuuliza na kueleza kwa uzuri ili wananchi wafahamu. Lakini sasa tunazo taasisi zisizo za kiserikali ambazo na zenyewe katika maeneo yao mbalimbali wanawawezesha wanawake kiuchumi. Yote haya huwezi kuyaeleza hapo kamaliza. Nini wanatakiwa wanawake wafahamu? Mheshimiwa Rais amekuwa kinara wa kuwapambania wanawake hata tangu akiwa makamu wa rais. Aliagiza majukwaa ya uwezeshaji wanawake yaundwe kuanzia kata, halmashauri, mikoa mpaka taifa. Hili eneo limeshafanyiwa kazi vizuri, mikoa yote kasoro wa Ruvuma ndo wanamalizia jukwaa likamilike. Kule kwenye halmashauri tayari, kwenye kata tayari. Sasa tunataka kuunda jukwaa la taifa. Ukienda mfano mkoa wa Pwani wamefanya vizuri sana. Wenyewe wameshatangulia mbele, majukwaa yameundwa, wameyasajili na sasa wanawaza kuzindua kiwanda. Umenielewa?
Yamesogea. Sasa kuna wengine kule bado wanalala usingizi usingizi. Ndio maana kuiapa push yasimame, rais akasema chukueni kabisa na wizara hiyo hapo msimamishe. Kwa hiyo tunaangalia hilo jukwaa la kitaifa litengenezwe, liundwe, litakuja kukutana sasa na hii Gender Equality Forum, proposal yake itakuwa ishawasilishwa ili kila mwanamke akae kwenye siti aenee asubiri mkao wa kula ulioboreshwa. Unaona eh? Huu ndio mwelekeo.
Kwa kweli mambo ni mazuri.
Kwa hiyo nyinyi mnatusaidia kufikisha hizi habari, muwaambie wanawake, kama we ni mwanamke popote kule uliko, jiulize, unajua jukwaa?
Yes. Uko kwenye jukwaa?
Umehudhuria? Wewe ni memba? Kwani wewe uko wapi?
Hapo sasa wanaume mpo?
Utamuee.
Mbona siwaoni?
Sasa wanawake tusianze kutafutana kama tunavyowatafuta wanaume walipo, sisi tuonekane, yani tuwashe taa nzuri kabisa, tuseme tupo hapa.
Okay.
Wanawake wanafanya vizuri kwenye vikundi mbalimbali vya maendeleo, lakini wanapata tabu fulani. Wengine wanaripoti ukishaendelea ukapata uchumi kidogo, kaka zetu baba zetu na wenyewe kidogo wanaanza kuona kama vile sivyo. Tuwaombe tu wanaume ni kwamba tunapomtayarisha mwanamke kusimama kiuchumi, kwanza tunatayarisha familia yako wewe mwenyewe. Tunafahamu nafasi yako, wewe ni kiongozi wa familia, you are naturally granted, yani umepewa hiyo.
Yes. Yeah.
Na sisi tunawaandaa wanawake wetu katika mafunzo yetu kulielewa hizo role play katika jamii zetu, kwamba huyu ni baba amepewa hivyo, huyu ni mama.
Yes.
Lakini hatuandai mwanamke ashindane na baba, lakini hatuandai baba amuonee wivu wao wamkandamize mama, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mnasaidiana kuweka ulinzi shirikishi wa heshima ya familia yenu na vizazi vyenu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima muwezeshane. Yaani ule ukamilifu tunaomuona mwanamume labda ana ma six packs, yani awe ni ma six packs fulani ya kichwani, yani wa kisasa, yani ya mahaba, yani mapenzi, yani uzalendo kwenye familia, yani ndio hayo tunayoyataka.
Wow, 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 wow.
Haya mengine ya kutumia kuumiza watu, yani wao wenyewe kwenye vikundi vyao vya wanaume wajalili na kuona kwamba wewe sio mwenzetu, norms zetu za mwanamume wa Kiafrika ni hizi.
Wow. Haya amepitwa na wakati. Wow.
Hapo tutakuwa tunaenzi juhudi za Mheshimiwa Rais na nia njema kwamba unapoanzisha hii ya wanawake, si kwamba kuwapita wanaume, sio kwamba ni mashindano, usawa.
Yeah. Tuko kwenye kipindi cha Wanawake Live, kipindi chetu cha kwanza kabisa ambacho kimeanza siku ya wanawake duniani, tukiwa na waziri wetu wa wanawake ametufungulia, na kikubwa kabisa tunaangalia masuala ya uwezeshaji na ukatili wa kijinsia katika msimu wetu huu wa Wanawake Live. Vipi wewe mdau unasemaje? Unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia namba zetu. Unaweza ukatuambia maoni yako ili uweze kushiriki katika mjadala huu. Sasa tunaenda break kidogo, tukirudi tunakuja kwenye swala la malezi ya watoto. Tulisema hatutamwacha mheshimiwa aende kabla hatujajua hilo limekaaje kaaje katika wizara yake. Tunarudi.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777.
Mheshimiwa, kabla hatujakwenda kwenye swala la malezi, niliona umebeba mpango wa serikali wa kupinga ukatili. Hebu tuambie kwa ufupi kabisa mambo mazuri yaliyoko huko, japo nauona ni mpango ulioanza muda kidogo unaishia mwaka huu, lakini kunani huko?
Sawa sawa, asante sana Joyce.
Karibu.
Natembea na hizi zana hizi kila siku, siziachi kila siku,
Na huwa nakuona nayo kila unapokwenda kuna kapicha utapigwa na huko mpango.
ndio napigwa na mpango na siuachi huu mpango huu, nitakuachia, nitawachia, nitawapa kopi.
Leo utatuachia hapa. Utatupa kopi. Thank you. Asante.
Mpango huu ni mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania.
Yeah. Wow.
Mpango huu ulianza 2017-18 unaisha 2022 Juni, lakini yaliyomo humo ndani hayataisha kwa sababu ni maisha endelevu.
Okay. Sawa. Yeah.
Utakapozinduliwa mwingine unaoungana na huu, utakuwa umeboresha tu kutokana na uzoefu wa huu, lakini mpango kama mpango, dhana kama dhana itaendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda niishie hapo, utaendelea kuchambua. Nirudi kwenye malezi sasa.
Yes. Hapo sasa.
Hii wizara ni kubwa. Hii imezinduliwa mwaka jana mwishoni.
Hii program hii ni ya aina yake. Kwanza Afrika Mashariki haipo, iko somewhere moja Afrika Kati huko. Hii inaitwa program jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Inaanza 2021 22 inakwenda mpaka 2026. Kwa hiyo bado ni changa. Lazima tunahitaji ushirikiano hapa katika kuitekeleza. Lengo ni kumlea mtoto kuanzia miaka 0, imagine akiwa tumboni, mpaka afike miaka 8. Lakini ikishafika miaka 10 inapokea program nyingine inaitwa hii sasa ni ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya ya maendeleo na vijana balehe, na yenyewe inakwenda mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo ni program pacha zinatoa mtoto kuanzia miaka 0 mpaka anafika huko miaka 19. Hii vituo vyake vimeshaanza kujengwa. Ukienda hapa Temeke au ukaenda Kigamboni, viko 5 Kigamboni, viko 5 Temeke.
Ni habari nzuri sana nafikiri, na nimekaa hapa hadi nimekuwa nimeshangazwa sana kwamba kuna mifumo mizuri ambayo serikali imeitengeneza ambayo nafikiri changamoto unavyojisikia na kuiona ni kwamba uhamasishaji wake nafikiri unahitaji sana support kutoka kwa public sector na private sector. Kwa sababu kwa vitu vyote tulivyovitaja hapa, hii mifumo kama ikiwezeshwa na wanawake wengi na watoto na family kazisikia, nafikiri tutapunguza sana changamoto tulizokuwa nazo. Labda nilikuwa na swali moja kwenye upande wa elimu, kuna programs zote za kujaribu kidogo kuweka hizi elimu tunazozungumzia kwenda kwenye mashuleni na vyuoni, kwenye mambo ya ukatili, familia, na serikali ina kitu gani inafanya? Kwa sababu nachokiwaza labda sawa tutajaribu kuintervene ukatili wa wanawake waliokuwa wakubwa labda na watoto wa mtaani, lakini je, kwa zile familia ambao wako ndani na watoto wao wako mashuleni,
Yaani hapa Aaron, issue ni vitu vinatengenezwa alafu havisimami. Ukipata the right person wa kusimamisha kile kitu, mambo yanakwenda. Kwa hiyo pale wale watoto walioko mashuleni chini ya yale mabaraza, kuna na mwongozo kabisa wa kuyaendesha, wanajadili vitu vyao, wanaelimishwa hapo, sawa, ili waelewe kwa upana wake haki zao, wanatakiwa wafanye nini ili wafike wanakotakiwa kwenda. But to make things move, ndio umesema idea nzuri sana kwamba sasa tunahitaji coalition solidly ya wanaharakati, ya wadau pamoja na serikali kusema kwamba hichi kitu kimeshatengenezwa, kiboreshwe hapa, kiende. Utasikia bajeti hamna. Hatuwezi kwenda kwa issue ya bajeti, kila kitu bajeti. Innovation ya kufanya.
Wow, wow, wow. Jamani, mambo ni mazuri sana.
yaani hapo mtatu count
Ngoja tuende break fupi kabisa, alafu sasa tunakuja kumalizia. Na tunakuja kumalizia na kundi kubwa kabisa la wanawake. Leo tunaye waziri wa wanawake. Kuna wanawake ambao wanafanya kazi za majumbani. Hapa kwenye shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live tunawatambua kwenye mradi wetu wa Wadada Center. Vipi wanawafikiriaje? Ili kundi linatambulika, liko upande gani? Usiende mbali, tukirudi baada ya break fupi mheshimiwa atakuja kusema jambo. Au Aaron unasemaje?
kabisa.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777.
Haya, Mheshimiwa Waziri, karibu sana kwa kumalizia.
Asante sana Joyce Kiria. Kwanza nikupongeze kwa hiyo initiative. Kweli umekuwa mpambanaji ambaye kwanza hatujakutendea haki, hatujakutambua. Hilo kila siku moyoni nikiwaza wapambanaji wengi nasema kama nina nafasi ya kutambua mpambanaji mmoja basi nimtambue. Nadhani na wewe tutakutambua rasmi kwa vita ulioipiga katika kutetea na kutokomeza ukatili kwa nafasi yako. Hili kundi hili ni kama vile sasa unalitambulisha. Mimi naliona tu, lakini tunapongeza kwa sababu linaleta suluhu ya matatizo ya jamii zetu, kwanza kama wanawake. Hivyo hawa wadada wa kazi wanaangukia kwanza kundi la wanawake, lakini ukienda kwenye vijana utawakuta, ukienda kwenye maendeleo ya jamii utawakuta. Serikali imeshaweka infrastructure ya kubeba makundi yote. Sasa hatua inayofuata Ni kundi gani limejipangaje kutuambia kwamba kwa wao kuwepo kama kundi wana faida kwa jamii yao wao wenyewe na kwa taifa kwa ujumla, na kwamba wasipokuwepo hasara zile zitakazopatikana. Sisi kazi yetu kama wizara kufungua tu mkakati gani hawa unawahusu, upo tunawaunganisha, haupo tunatengeneza, kwa sababu serikali ina moderate infrastructure zake kuabsorb movement za wananchi zilizo positive kwa yenyewe kufikia matarajio yake. Sasa wewe unakuwa na dada wa kazi, umemwacha ndani, mali zote umemwachia yeye, na mali kubwa ni mtoto, alafu hujamuandaa, alafu unategemea malezi chanya na makuzi sijui na elimu kwa familia. Yani hapo hamna kitu. Bora uache kazi ukae nyumbani na familia yako. Tunahitaji kuwa na walezi walio sahihi ndani ya majumba yetu ili watoto wetu wawe salama. Sasa hilo kundi hilo, mi nipende tu kukwambia kwa maono yangu tu mapana, kwa umuhimu wake linahitaji lijadiliwe, liletwe kwanza, litambulishwe, lijadiliwe, tuanze kufikiria linaingia kwenye eneo gani, alafu tunampa Mheshimiwa Rais tu sisi maoni yetu, manake yeye ndio anaye craft engineering ya nchi nzima. Mheshimiwa Rais, hili tumeliona, hili ni jema kitaalamu, linachangia kwenye mchango huu, kama utapenda kulitambua au utatoa maelekezo yako, tufanyeje kazi. Lakini so far hata kabla ya maelekezo inatakiwa lisajiliwe pale, tuna NGO zetu, linaangukia eneo gani, ni kitu gani. Likishakuwa na identity, then ni rahisi kusema kwamba aha, hawa tunawafikiria kwenye eneo hili hapa. Lakini kama ni mafikra mapana sana, mwenye nchi yupo, Rais Samia Suluhu Hassan. Hawa ni wanawake wadada wa kazi, wamekuja na lengo hili hapa. Sisi tunaona kama wataalamu au wizara wakae hivi na hivi, wewe kama una maelekezo yako utoe. Ndiyo kazi ya wizara kumoderate makundi ya jamii ambayo ni mazuri kwa nchi yake na ustawi wa watu wake. Kwa hiyo tunawakaribisha, milango iko wazi, tujifunze kutoka kwenu. Lakini so far tunaweza tukatreat kama wanawake wakaingia kwenye kundi la wanawake. Mikopo ya wanawake kama nilivyosema ipo. Tukawa treat kama vijana wakaingia kwenye mkopo wa vijana. Umeona hiyo? Tukawa treat kama wana maendeleo ya jamii, ukawa ni mradi wa maendeleo ya jamii au vinginevyo vyovyote vile kadri ya usajili wake ambavyo ulivyo. Lakini na acknowledge ni kundi muhimu. Unamwachia mwanao na familia yako, alafu hujamwandaa, haelewi, anakuvuruga.
Kabisa, hakuna future hapo kabisa.
Hakuna future.
Yeah, yani sisi hapa kama hawa Haki za Wanawake na Wadada Center, huu mradi ambao walioanzisha Joyce Kiria, pamoja na kwamba ilikuwa ni ndoto zake, lakini ni mchango mkubwa ambao nakumbuka katika ile speech kubwa ya Mheshimiwa Rais mwaka jana alivyohamasisha kwamba public sector na private sector wote tujumuike, tuwewezeshe wanawake. Sasa huu ni mchango wetu mkubwa ambao nafikiri inabidi utambulike sana, kwa sababu hawa dada kama ulivyosema Mheshimiwa, hawa dada wanabaki na wamama wengi, watoto wengi wenye familia ambao wazazi wanaenda kazini. Kwa ina maana wasipoenda kazini hawawezi kuchangia maendeleo ya nchi. Alafu pia hawa dada pia kuna changamoto ambayo inabidi nao kidogo waendelezwe ili waweze kulea watoto vizuri. Alafu hawa mama kuna wajane huko, hawa dada wa kazi. Kuna ambao wamefanyiwa ukatili labda, kuna ambao hawakupata nafasi ya kwenda shule. Kwa hiyo yani ukiangalia percentage yao ya kuchangia uchumi ni kubwa mno. Kila familia unayojua wewe nafikiri asilimia nyingi sana ina dada.
Ina dada. Yeah.
Kwa hiyo kwa swala la mchango yani hiyo haipingiki kabisa. Ndio maana kwa sisi yani tunachohamasisha ni kwamba of course tutaendelea kuwapigania kama gurudumu lao, lakini pia of course itabidi tuongee na serikali jinsi gani watambue kuna haki zao nafikiri za msingi bado hazijakaa sawa. Kuna familia nyingi haziwa treat vizuri hawa dada, wanachukuliwa tu kama watu wa ovyo ovyo, wakati ni binadamu, ni dada zetu, wengine ni mama zetu. Lakini pia cha muhimu zaidi, hauwezi kama unavyosema ukamwachia mtu familia yako, mtu anayekupikia na watoto, alafu mtreat vibaya, hautakuwa na watoto salama, haijatokea. Kwa hiyo yani, kwa hilo tunashukuru sana, nafikiri tutalifanyia kazi, lakini nataka pia kuhamasisha kama nilivyosema ile hotuba ya rais mwaka jana, kila watu au sekta nyingi tofauti ziendelee kufanya mchango wao katika jamii ya kuwezesha wanawake. Kila mtu aplay part yake. Sisi hapa kama watu part yetu ni hiyo wadada. Kuna sehemu kubwa sana ya jamii ambayo kila mtu anaweza akachangia.
Kabisa. Hiyo spirit sasa mlionayo nyinyi ndio tunataka watu wa namna hiyo, ambao wao wanaangalia mwelekeo wa nchi, matatizo ya jamii, wanakuja na kitu.
Serikali inakuja kumwagilia mbolea, mbolea ya kisera, mbolea ya kisheria, mbolea ya uwezeshaji.
Yeah.
Sasa kuna watu wengi sana ambao bahati mbaya kutoka rohoni kwao hawasukumi kufanya kitu kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunawapongeza na itabidi tufike maana tuanze na program za utambuzi kama nilivyosema, nani amefanya nini. Tunaanzisha usiku wa who is who katika jamii.
Wow, wow,
Kabisa.
Unaona hiyo?
wow, wow.
Watu waje pale tuseme kwamba zimetolewa awards 50, huko kwenye 50, hata kwenye 30 hupo, hasa wewe uko wapi? Ndio tunapoulizana hapo. Kati ya waliokuja who is who, wanaume ni wangapi? Sijui umeelewa, wanawake ni wangapi?
Wow.
Ndio tunapoulizaga wanaume mpo? Mpo. Mbona matatizo yapo? Na nyinyi mpo.
Yeah.
Wanawake sasa wanaonekana wapo. Kwa hiyo tuna imani kwenye coalition hii ya debates kama hizi, mazungumzo kama haya, amsha amsha kama hii, kama ulivyosema.
Yeah.
Investment ya kwanza ni amsha amsha. Kila mtu aje na ameshika nini kutoka kwenye jamii, amesimamia nini, atambulike.
Yeah.
Tumuombe hata Mheshimiwa Rais tuanzishe daftari fulani la utambuzi litakalosajili ma super people waliopita Tanzania, iwe ni woman, iwe ni men, waingie kwenye recognition.
Yeah.
Matatizo ya jamii yanazalishwa na jamii, yatamalizwa kwa akili za jamii hizo hizo.
Yeah. Hizo hizo.
Akili zilizozalisha matatizo ndiyo
Yeah.
Hizo kabisa.
zitamaliza matatizo. Serikali itatambua na kufacilitate hizo movement. Kwa hiyo karibuni sana, mchango wenu ni mkubwa sana katika hili eneo, tuone tunaenda nao vipi na wengine waweze kuiga.
Yeah. Tunashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri. Tunaamini kwamba kupitia hiki kipindi sasa kuna mambo mengi ambayo leo tumeyasikia hapa, yamkini kuna watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo kupitia hiki kipindi wameyafahamu. Sisi tunakuahidi tutakuwa na wewe pamoja, lakini tutakuwa na mambo ambayo tutataka sana tuyape nguvu, eneo la uwezeshaji na hilo eneo la ukatili wa kijinsia. Hayo ndio maeneo ambayo kwa msimu wetu huu wa kwanza ambao takribani utakuwa wa miezi mitatu, tungependa tutoe elimu kubwa kwa jamii kwenye hayo maeneo ya uwezeshaji na ukatili wa kijinsia. Of course nimependa pia kile kipengele cha malezi ya watoto ambacho ndio kichanga mmekianza, pia tuwape watu hiyo elimu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana kwa kweli Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii. Hiki kipindi ni cha kwenu, kitumieni, elimisheni watu. Mambo mengi hapa ni elimu tu watu hawana, lakini wakipata elimu, wakipata uelewa sahihi, tutakuwa na jamii salama kabisa. Tunashukuru pia tumekuwa na mwakilishi wa wanaume. Wanaume mpo?
Tupo.
Wako wapi?
Mbona hatuwaoni?
Sasa ndio maana tumeanza, ndio maana tukasema hii Wanawake Live mpya kuna wanaume ndani.
Yeah, anawakilisha wanaume.
Maana zamani walikuwa wanazimaga. Wakimwona Joyce walikuwa wanazimaga.
Wanazima. Sasa hivi lazima waangalie.
Yeah. Yeah, sasa hivi waangalie, na tunataka kwa kweli walee watoto. Yaani anyway, tutaendelea kuleta vipindi vingine.
Hicho ni kipya kabisa.
Wewe utawakilisha walee wasikimbie majukumu.
Hiyo ni segment yangu hiyo.
Wanaume wasikimbie majukumu.
Hata kama akitaka kutoka kwenye familia lakini alee watoto.
Yeah, kwa sababu changamoto zipo, watu wanaweza wakashindwana kuishi wakaachana, lakini watoto wapo na watoto wanatakiwa walelewe.
Kabisa. Wapo.
Kwa hiyo hilo utalisimamia Mr.
Kabisa. Hilo langu.
Aaron, hilo la kwako, hiyo Wanaume Live.
Hiyo Wanaume Live, real Wanaume Live.
Okay, jamani, asanteni sana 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 kwa kuwa pamoja na sisi. Ilikuwa ni Wanawake Live ya kwanza ambayo imekujia siku ya wanawake duniani. Tumekuwa na waziri wetu kipenzi Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye rais wetu amemwamini kwamba atatuvusha wanawake wa Tanzania, na tayari tunamuona anapambana. Yupo sasa hivi, yani ukatili ndio neno lake. Ukimwona mahali ana mpango wake wa kumaliza ukatili, mpango wa taifa, lakini pia anaimba watu waache ukatili. Hiyo ni furaha na faraja kubwa sana kwa sisi ambao tumekuwa ni wanaharakati wa muda mrefu tukipaza sauti za masuala ya changamoto ya ukatili katika jamii. Basi endelea kuwa nasi, Wanawake Live ndio imeanza. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Nilikuwa na mwanaume live Aaron hapa atakuwa anawakilisha wanaume. Kwa hiyo hii imekuja kivingine. Endeleeni kuwa nasi, asanteni sana. Wadau wa Wanawake Live, karibuni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Finally msimu wetu mwingine wa Wanawake Live umerejea. Hivyo basi niwakaribishe sana wadau wote kwenye msimu huu wa Wanawake Live. Sitakuwa peke yangu kama mlivyozoea Joyce Kiria Superwoman, bali sasa ninaye partner ambaye tunashirikiana vitu vingi sana, ni Mr. Aaron, my baby. Karibu.
Karibuni sana Wanawake Live new season, msimu wa tofauti kabisa.
TBC1. Lakini pia sio tu kwenye TV, tuko kwenye social media. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wadhamini kutujoin, kuwawezesha wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Pia tutakuwa na mtaani kwako, show zetu hizi za kwenda kata baada ya kata, tukishirikiana na madiwani na serikali za mitaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni fursa kubwa, karibuni tuendelee kuiwezesha jamii yetu kwa kumwezesha na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Yeah, WanawakeLive. Yeah, WanawakeLive, yeah.